Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Kwenye usajili kuhakikisha kuwa wanaboresha kikosi na si kiongozi yoyote kutoka kwenye ngazi ya uongozi, hili ambalo limewaweka kwenye taharuki baadhi ya wale ambao walikuwa wakiwaunga mkono kuhakikisha kuwa Murtaza anaondoka kwenye ngazi ya uwenyekiti. Hili limekaa vipi na mna lipi la kuzungumza?
Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Watu wawe na subira. Mambo mazuri hayataki haraka.
Hayataki haraka. Una maana gani?
Ukimuona simba mwenda pole ndio huyo ndio mla nyama. Sasa kila kitu kinataka maandalizi. Sawa sawa, kila kitu kinataka maandalizi.
Mlikuwa hamjajiandaa?
Kujiandaa, unaposema kujiandaa, sawa sawa, ndani ya maelekezo yetu na huku tunafanya maandalizi, kwa sababu hichi kitu sio cha haraka haraka sana kufanya haraka haraka, lazima tufuate utaratibu, kwa sababu kuna process za kufuata. Itakapokamilika process tutawaambia.
Ametoka kiongozi mkubwa tawini na kuwajibu ya kwamba acheni papala papala, tulieni, bodi imekisha kaa, mnahangaika nini?
Unajua tukiongea na wahuni, tukikaa sasa tukajibizana na wahuni. Tukikaa sasa tunajibizana na wahuni. Sawa, kama mnavyosema jana katoka na watu, anawaita watu si wengine watu Msumbiji, anaweza akashtakiwa. Unamhitaji Mnandi mtu wa Msumbiji, Mnandi mtu wa Kisarawe, yeye na Mnandi nani kwamba yeye anatoka Tanga. Akiambiwa yeye Mkamba, kwa sababu yeye anatoka mpakani ujue. Akiambiwa yeye Mkamba, huyu Mnandi anatoka Kisarawe, Kisarawe inapakana wapi? Inapakana nchi yote.
Hapana.
Sasa yeye anatoka Tanga, huyo anakwenda Mkimbizi, anatoka zake Mombasa huko. Unasikia Mtumbatu si nani? Aache hizo, aache njaa. Shida nilikwambia njaa. Yule mtu njaa ndio inamuuma. Njaa inamuuma. Anasema eti oh, mimi sijui najirekodi pale kwenye kichumba kile pale kimejaa joto kile. Sio kwamba tutashindwa.
Tawi lile.
Nasema hivi pale kwenye kichumba kimejaa joto. Sisi wote tuna matawi, sote tuna ofisi zipo. Lakini tunaamua kuongelea hapa kwenye vibe. Hapa kwenye vibe. Sawa, hapa kwenye vibe. Sio yeye anaongea pale chooni. Sawa, aache kelele, aache njaa. Sawa, aache njaa. Mambo yote ya mpira, watu wanapolalamika, Simba sio yake pekee yake, kila mtu inamuuma. Sawa, kila mtu inamuuma. Wale sasa ndio wale wanaopenda Simba kwa sababu ya faida. Wale wanapenda Simba kwa sababu ya faida. Wasipochukuliwa kuweko milangoni, wasipochukuliwa kusafiri na timu, tayari wao ndio watu wa migogoro. Sisi tunataka baada ya kufungwa, sisi tunapiga kelele baada ya kufungwa, hatupigi kelele baada ya nini? Sisi sio kama wale. Yeye aache njaa, mwambie aache njaa.
Mwenyekiti Malinyi,
Kinachomsumbua njaa.
tumeshuhudia bodi ya wakurugenzi imekutana na bodi ya washauri kwa ajili ya kuweza kudiskasi ama kutoa tathmini juu ya kilichotokea msimu uliomalizika kuelekea katika msimu unaokuja. Hii inaweza ikawa sababu ya mnyama kurejea imara kwenye msimu unaokuja ikiwa hakuna linalozungumzwa kuhusu viongozi, bali wanazungumza kuelekea kwenye usajili tu.
Miaka yote inakuwaga hivyo hivyo. Mpaka leo kufika miaka 4, hiyo kila siku ni hivyo hivyo. Bodi ikikaa tutarekebisha baadaye, bodi kila kikaa mwaka huu tutafanya hivi, lakini ukija mwaka mwingine mambo ni yale yale. Sasa tunasema sisi tumechoka.
Hamna imani na bodi.
Haya mambo ya kusema kwamba sijui tutarekebisha msimu ujao, tumechoka. Watu wanafanya marekebisho, alafu marekebisho mengine yafuate baada ya marekebisho. Marekebisho hayo wanayotaka wao bodi yatafanyika baada ya sisi kufanya marekebisho. Ndio marekebisho mengine yaje, kwa sababu tumevumilia sana ndani ya miaka mingi, tunaambiwa hivyo, tusubiri kwani wapole, msimu ujao sina nini, ikija msimu ujao yale yale, tusubiri msimu ujao, ikija msimu ujao yale. Sasa tunasema hivi, imefikia mwisho, imefikia mwisho. Wao bodi kama watakufanya marekebisho, wao waendelee na utajiri, na haya mengine watuachie sisi, haya mengine watuachie sisi, wao waendelee na usajili, kwa sababu bodi imepewa kazi ya kusajili, wao wasajili. Haya mengine tuachie sisi, sisi tuko kwa wanachama. Bodi haijamchagua bodi, sisi ndio tumemchagua.
Tunaolipata msimu huu ni jagi pekee ambalo lilirushwa na Ali Shabani Kamwe pale kwenye makao makuu ya klabu Msimbazi.
Sawa, ana haki yake. Sasa una kombe, tuna kombe.
Hamna kombe.
Alafu bodi inakaa, wanasema wao tusubiri, tusubiri nini? Fedha ile, fedha iko pale, wao hawapo. Wao hawapo. Tunafedheheka sisi pale. Sawa sawa. Pale wamemwacha Sunderland tu, wao hawapo. Wako kwenye maofisi yao mjini huko. Watu wanakuja kutukana pale. Sasa hatutaki fedha hiyo. Tunataka na sisi. Tunataka na sisi tukamrudishie Nepi, alikaa pale Jangwani msimu ujao. Akarudishiwa Nepi. Mtoto yake Nepi.
Baadhi ya wachezaji kadhaa mlihusishwa nao kwa maana Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua wa Ivory Coast nao wamemaliza mkataba kwenye viunga vya Jangwani. Inaweza ikawa sababu ya nyinyi kuweza kuingiza mkono kwa maana ya kuwawania ili kuboresha timu yenu kuelekea katika msimu unaokuja. Watu wanatamani kusikia, inaweza ikawa mkatuma ofa kwa Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli. Tunafahamu ni moja kati ya wachezaji bora na mlishawahi kuhusishwa nao.
Wachezaji wameisha Afrika. Wachezaji wameisha Tanzania. Mpaka tukamchukua Makapi kutoka Yanga yanatuhusu nini sisi tukachukua makapi kutoka Yanga?
Pacome Zouzoua
Wote nasema hivi ni makapi tu. Kuna wachezaji bado kibao kwa Afrika. Wachezaji bado kibao Afrika. Tena ni wazuri kushinda kina Pacome Zouzoua. Mimi nikachukua wachezaji ambao wanaojiongezea nguvu. Na shida hiyo kuchukua wachezaji wanaojiongezea nguvu.
Nimeona alichowafanyia kwenye dabi.
Nasema hivi, sisi kama bodi ya ligi kitutendea haki, TFF kitutendea haki, sio tunacholalamika. Ulikuta kuna majibu. Tulilalamika hapa, zilikutwa sindano huko uwanja wa Azam. Pale nguvu ikapungua. Katikati hapa imetulia. Tulichowaambia bodi ya ligi wapime wachezaji, wawachukue sample.
Wao wanajiduka sindano. Wanajiduka sindano.
Wawachukue sample wachezaji wale. Bodi ya ligi imekaa kimya. Bodi ya ligi inachukua pamba inaweka kuna TFF.
Maana wanacheza kama sio watu.
Wachukuliwe sample, wachukuliwe sample.
Yanga hawachoki.
Nasema hivyo wachukuliwe sample. Sasa hatuna sababu ya kuchukua wachezaji wachukuliwe sample. Sababu sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa. Huwezi ukafanya kile kitu. Tunashiriki mashindano ya kimataifa. Wachezaji wamejaa kibao Afrika. Sawa. Simba kama itafanya usajili, itafanya usajili kwa wachezaji kutoka nchi zingine au ndani ya Tanzania, lakini sio waliochezea timu ile.
Ni maeneo yapi sasa mnapaswa kuboresha kuhakikisha kuwa mnakwenda katika msimu unaokuja ili mkiwa imara zaidi?
Maeneo yako mengi. Mimi nafikiri mwalimu ameona, benchi la ufundi limeona, tuliachie benchi la ufundi, tuliachie benchi la ufundi na kamati ya usajili. Nafikiri watarekebisha hicho kitu na wao wamekiona hicho kitu.
Kocha Miloud, kocha wa majirani zako Miloud Hamdi wanasema hana huruma yule, ametimka. Inaweza ikawa afueni kuelekea katika msimu unaokuja ikiwa kuna mtu amerejea hapa nchini Tanzania na ameshuka kwa Singida Black Stars, tunamzungumzia Miguel Gamondi Master.
Mwalimu ni kazi yake. Mwalimu ile ni kazi yake. Kuja kutoka Yanga kwenda kufundisha Singida Big Star sio tatizo, kwa sababu ndio ajira yake.
Mbona mnasema sasa Singida ni kama kituo tu, lakini anashuka pale pale.
Haina shida. Hiyo juu yao. Kama watafanya mchezo wa Alinacha, hiyo ni juu yao. Sisi wala tushiki na ile wa Alinacha.
Mchezo?
Sisi wala tushiki nalo hilo.
Na nyewe mnaamini, na nyewe
Sisi hatushiki nalo. Wasubiri tukutane msimu ujao.
Mzee wa gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Sawa, unayosema gusa achia. Sawa, gusa achia, aligusa nini? Aligusa akaachia nini?
Yule ndio mwenye Yanga ya 5-5.
Si ndio nakwambia mipango? Makocha wote wa mipango. Huyo Gamondi yale alipoondoka alikwambia. Sawa. Uwezo washindi bila mipango. Mipango ndio inawasaidia. Mipango ya nje ya uwanja ndicho kinachowasaidia. Mipango ya nje ya uwanja ndio sasa sisi hichi tunataka kufuta hii mipango ya nje ya uwanja, tunataka tuanze na huyu.
Nani?
Huyo huyo mtu.
Nani?
Huyo huyo.
Nani huyo?
Huyo huyo, twende na mengine. Nasema huyo huyo. Hiyo mipango ya nje ya uwanja hiyo ndio tunaanza kuicancel sasa sisi. Ili sasa tukacheze mpira pale ndani ya dakika 90.
Ni asilimia ngapi imefikia mpaka hivi sasa tangu mwanze kulingania swala hili?
Asilimia ziko nyingi tu. Asilimia ziko nyingi. Mimi nimekuambia kuwa na subira, sawa sawa. Mambo mazuri hayataki haraka. Sawa sawa. Tunaandaa utaratibu, ukikamilika basi tukujulishe.
Mmeanza kujiorganize baadhi ya wanachama.
Huu ndio utaratibu naokuambia, ukikamilika. Utaratibu ukikamilika utaambiwa.
Kuna lipi sasa la kuambia mashabiki wa Simba hivi sasa, wale ambao wanatumaini na wanawategemea kwamba nyinyi ndio mliolianzisha swala hili na wako nyuma yenu?
Cha kuambia tu wana Simba kwamba tusubiri mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja, wawe na subira.
Kwa kumalizia, wape tabasamu siku ya tarehe 6, Dickson Job pamoja na Kibwana. Wewe MZEE Malinyi ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye wape tabasamu ili kuhakikisha kuwa unaunga mkono juhudi ambazo zinafanyika kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wasiokuwa na uwezo. Wape tabasamu MZEE Malinyi.
Unaposema Dickson Job na Kibwana, hilo wanalolifanya ni jambo la la kitaifa, kwa sababu la kusaidia watu wasio na uwezo. Kila mtu yoyote anatakiwa, hizi ni thawabu, sio mbaya.
Utakuwepo MZEE Malinyi?
Siwezi kuwepo kwa sababu shughuli zangu ni nyingi. Siwezi kuwepo, shughuli zangu ni nyingi.
Shughuli zako ni nyingi.
Siwezi kuwepo, shughuli zangu ni nyingi. Majukumu yatakuwa yamenibana.
Majukumu yatakuwa vikubali.
Ya.
Unashindwa kwenda hapo Morogoro tu hapo MZEE Malinyi.
Nasema hivi, majukumu yamenibana. Majukumu yamenibana.
Ya bana.
Siwezi kwenda.
Wewe si mtu wa Morogoro?
Mimi siwezi kwenda Morogoro, sawa, mimi mtu wa Morogoro. Lakini sio kama nienda Morogoro kwa sababu Dickson Job kaanda hiyo kitu.
Wape tabasamu.
Sawa sawa. Mimi nakwenda Morogoro kupumzika.
Ila labda Zaki Hamza watakuwepo.
Sawa, kwa sababu ni wachezaji, hawezi kukataa mwaliko wa wachezaji wenzao. Sawa sawa.
Mwende mkawape support.
Nasema hivi, kwa sababu ni wachezaji, hawawezi kukataa mwaliko wa wachezaji wenzao.
Wape tabasamu MZEE Malinyi.
Na hilo wanalofanya kwa sababu ni jambo la heri, jambo la kuwasaidia watu wasiojiweza. Mtu yeyote anataka kuwasaidia.
Na unaitwa utakuwepo.
Sawa? Mtu yeyote anataka kuwasaidia. Nimekuambia kama ningekuwa nafasi na nafasi ningekwenda, lakini kwa sababu nina shughuli nyingi, nimebanwa na shughuli, sitakwenda.
Laiti angekuwa mnyama anacheza Morogoro.
Shabani wamwambie aende kwa sababu hana shughuli.
Shukrani sana.
Mzize Clement.
MZIZE! Attention please.